Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ni muda mzuri kabisa ambao tumeupata leo tena asubuhi kuwa mbele zenu, na sema jambo kwa wote ambao mtakwenda kufuata ujumbe huu wa asubuhi ya leo kwenye Kibenge TV. Na bila kuchelewa tusome andiko. Andiko ni kitabu cha Danieli ile sura yake ya 6 haya yake ya 10. Biblia inaongea: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen. 16 naruka 6:16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamkamata Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaweka jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno katika habari za Danieli. 20. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti kuu, kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele. Mungu wako amefunga makano ya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana, wala sina hatia tena mbele yako. Mfalme, siku zote sikukosa neno. Amen. Tuombe. Mungu, tunalibariki jina lako, tunasema asante asubuhi ya leo. Tunashukuru sana umetuwezesha kupata kibali machoni pako. Bariki ujumbe, bariki atakayepokea ujumbe huu na atakayefuata mkanda huu. Amani izunguke, acha roho kuweka uvuli, maana kitabu tumekisoma ni kile cha unabii wa Danieli, nzito ngumu kabisa. Ninaamini utakuwa upande wetu mchana wa leo kwa ujumbe huu, mwamba na mwokozi wetu. Amen. Leo ninataka nizungumzie usiogope adui. Usiogope adui. Leo asubuhi nizungumzie usiogope adui. Kitabu cha Danieli ndicho nimekisoma. Danieli ni nani? Danieli ni mtoto wa mfalme Daudi. Daudi alipokwenda yuko milimani huko Hebroni, alimchukua mwanamke Abigaili, mke wa Nabali, akazaa naye mtoto Nabii Daudi, akazaa naye mtoto Danieli. Kumbuka, kwa Uria alizaa mfalme Sulemani, lakini kwa mwanamke wa Nabali Abigaili alizaa nabii Danieli. Na Danieli ni mwandikaji wa kitabu cha Danieli. Aliletwa utumwani Iraki na mfalme Nebukadneza wa Babeli. Alipokwenda Yerusalemu kwa safari ya kwanza, akizuru mji wa Yerusalemu, aliwateka nyara watu wa mji wa kapitali. Kumbuka, walipotoka utumwani Misri wanaingia Kanani. Mule Mkanani walipogawanya munji ni Benyamini na Yuda walikwenda mkapitali, na mfalme wa Yuda alikuwa Yoyakimu. Ni yeye Yoyakimu na jamaa la Benyamini na Yuda walipelekwa utumwani Babeli, Iraki.
Na Danieli alipofika Iraki alikuwa na umri wa miaka 17. Si Danieli peke yake, biko 42,360 personnes. 42,360 personnes ndo beko bote na Malkia Esther na Mordekai beko hapo utumwani Babeli, Iraq. Na walijenga kwenye mto wa Kebari, na nabii alikuwa ni Ezekieli. Kwa sura ya kwanza, maana kitabu cha Danieli kina sura 12. Sura ya kwanza hadi 6 ni historia, ni hadisi. Lakini sura ya 7 hadi 12 ni unabii wa Danieli. Ni hapo ndipo unabii wa Danieli unaanza. Sura ya kwanza utaona mfalme alipowafikisha pa Iraki pale, aliambia Ashpenazi awape chakula, maana Babeli ni machafuko. Waliogopa kujitia unajisi kwa chakula cha kifalme, labda kilitolewa kwa sanamu. Maana Babeli ni machafuko, watu waliabudu miungu, sawa vile miungu ya Shadraki, ya Abednego, ya Belteshaza, ni majina ya miungu. Walikataa kujitia unajisi, lakini walipopewa sasa majina walikubali. Na sura ya 6 ya historia ya Danieli, Biblia yangu inasema hivi: nini imetokea? Haleluya! Nini imetokea? Na mfalme wa Babeli na aliona vema, sura yake ya 6, mfalme akaona vema, imempendeza Dario kuweka juu ya falme maliwali 120, na akaweka wakubwa watatu. Kati wale wakubwa watatu Danieli akawa ndani, ili mfalme asipate hasara kwa habari za maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyu alipatikana na sifa nyingi kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya falme wote. Mfalme anamwongeza cheo sababu ya umaarufu iliyokuwa ndani yake. Na akishamwongeza cheo, Biblia yangu imesema hivi, wale watu, usiogope adui, wale watu, wale maliwali, watu wa Babeli walipoona hivyo, yo, asante sana, walipoona hivyo, huyu mgeni Myahudi ambaye ameletwa na mfalme utumwani beko hapa sasa, anakuwa juu yetu, anaongezwa cheo. Danieli kwa Babeli, mtawala wa Nebukadneza, utaona sura ya pili, alipotafsiri ndoto ya mfalme akaongezwa cheo. Alipotafsiri ile menemene tekeli peresi aliongezwa cheo. Versi ya 3 ya 6 tena hii, Dario naye huyu mjemi anamwongeza cheo. Haleluya. Cheo ya Danieli haikuwa ya vote. Mungu alikusudia Danieli kumwongeza cheo ili kwamba asaidie kulinda Wayahudi waliokuwa hapo Babeli. Na Danieli katika cheo chake, mnampenda sana, hakudharau mtu, hakuwa mwenye kiburi. Mimi asema Danieli alikuwa mtu ametulia, maana alikuwa amejaa roho wa Mungu ndani yake. Haleluya. Ya, asante sana. Na walipokwisha kuona wale maliwali kwamba Danieli ameongezwa cheo na sababu ya umaarufu ndani yake. Karama mpendwa, karama hailombi kufunga, karama hailombi elimu, karama si teoloji, karama si mafungo, karama ni cadeau gratuit, ni malimbuko Mungu anapana. Yeremia, kabla ungali tumboni mwa mama nalikujua. Karama ni neema kutoka Mungu. Hapana masomo, hapana seminari, hapana. Karama ni neema kutoka Mungu. Matendo ya Mitume itakueleza vile. Na wale watu wote wa Babeli walipoona haya, Daniel ameinuliwa na amependwa na Dario sana, walitafuta njama, Walitafuta nafasi, haleluya, walitafuta nafasi ili wamshitaki. Walimtafutia maneno, walikusudia maneno, walitafuta visababu, haleluya, walitafuta rezo fulani. Usiogope adui. Na wakati huo Biblia yangu imesema hivi, walipokwisha kuona kwamba hakuna nafasi ya kumkamata Danieli kwa ulevi, hapana. Hakupenda Waarabu, hapana. Hakupenda. Je, Biblia imenyamaza mpaka leo, hayatuambia mke wa Danieli alikuwa nani? Biblia inanyamaza. Si kwamba alikuwa hapa utumwani Babeli ndo aache mapenzi ya Mungu, anakuwa mkupenda wanawake kama wengine wetu wanapotoka tu mahali kwenda mahali, hasa ni walevi. Anapotoka Kalemie kuya Uvira ni mlevi, anapotoka rejo hii kwenda rejo ni mlevi, anapoachana wachungaji wake anakuwa mlevi, anakuwa mzinifu. Hivi mchungaji hana hapa, hanioni. Ndo wengi. Usiogope adui. Na walikosa nafasi, wakazimu katika moyo wao, wakasema hatuwezi pata nafasi nyingine isipokuwa ni kwa Mungu wake. Haleluya! Hatuwezi pata sababu ingine mpaka kwa Mungu wake. Na waliunda sheria, kitabu cha Danieli, maana Danieli hakimu wangu ni Mungu, kitabu cha maombi na sala, kitabu cha Danieli, kitabu cha maombi. Yesu Bwana we. Danieli bakafanya shauri, hatutapata nafasi ya kumshtaki isipokuwa kwa Mungu wake. Na walipofanya ile shauri, bali kwenda mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, he mfalme, muda wa siku 30 hakuna mtu atakayeabudiwa, hakuna chochote kile isipokuwa ni wewe mfalme. Wakafanya shauri juu ya Danieli, na mfalme mpendo wa Danieli hakujua shauri ya mawaziri kama ilihusika na yeye. Siogope adui. Hawakujua kama shauri wanaoifanya ni juu ya mpendwa wake Danieli. Haleluya. Na mfalme akaweka sahihi, akasinye, akakubali, na sheria ya Wajemi na Umedi haiwezi tenguka wala kubadilika. Wakapatana wote kama sura ya tatu ya Danieli, walifuata na shauri tena juu ya Meshaki na Abednego, wakaenda mtanuru la moto. Hapa tena wanafanya shauri juu ya Danieli. Siogope adui, siogope adui. Na asubuhi Biblia yangu imenieleza siku 30 Danieli akajua. Danieli alipojua kwamba wamefanya shauri hiyo kwa ajili yake, haikumvunja moyo, hakuhesabu wale maliwali kwamba ni maadui wake. Danieli haikumwogopesha, Danieli haikumutisha, Danieli haikumupunguza imani. Haleluya! Danieli alipojua ya kwamba wamefanya shauri juu yake, Danieli aliongeza maombi. Haleluya! Danieli wakaongeza maombi, akaomba mara tatu kwa siku. Biblia haikutuambia hapo awali alikuwa anaomba mara ngapi. Mpendwa wa Mungu Danieli, mtoto wa Daudi, Yesu Bwana. Danieli anaongeza maombi mara tatu kwa siku. Hapakutuambia awali aliomba mara ngapi, na sasa aliongeza maombi. Babeli manake machafuko, watu waliabudu miungu zaidi ya 50 ya miungu, na Danieli akafungua madirisha inayokabili Yerusalemu. Danieli alipambana na adui kwa maombi. Haleluya. Danieli alipambana vita vya ugenini, utumwani kwa maombi. Na wakati huu Danieli ana miaka 90. Alikwenda Iraki miaka 17, sasa ana miaka 90. Danieli akaongeza maombi.
Danieli akafungua madirisha inayokabili Yerusalemu, ikimaanisha kwamba Danieli akafungua moyo wake ili aelekee Mungu wa Yerusalemu, Mungu mzima, Mungu tofauti na miungu ya sanamu ambayo ina macho lakini haioni, ina pua lakini hainusi, ina midomo lakini haisemi. Yesu Bwana, Mungu wako ni Mungu gani? Na asubuhi wale wasutwa walipopita kwenye dirisha, walikuta Danieli akiomba Mungu. Wasutwa, kumbuka jana tena hapo hapo Babeli ni wasutwa walipeleka habari kwa Naamani ya kwamba Mordekai hamwabudu Naamani. Basutwa, angalisho kuishi na mwanamke sutwa au mwanaume sutwa, mnalunguza nyumba. Mwanamke wa maraporo ni shida. Danieli akaongeza maombi. Danieli hakuogopa mwanadamu. Danieli hakuogopa mtu. Danieli hakuwa na woga na mtu. Danieli kwa karama yake. Siku moja, angalia mwale vesi ya pili ya Danieli, banampa mtungi wote wa oro. Alipotafsiri ndoto ya mfalme haikumtisha na anaikatala. Lakini leo kanisa zimeharibika sababu ya rushwa. Maenvelope inaharibisha makanisa leo. Hata upasteri leo kuombea inakuwa ni rushwa. Upane ngombe ya kuombea upasteri. Danieli, haleluya. Ndio maana vita vishi ndani ya makanisa leo. Na Biblia yangu imenieleza. Haleluya. Danieli akaongeza maombi. Akatazama Mungu wa mbingu, Mungu wa Israeli, akamlilia Mungu. Maombi ni jibu. Danieli hakuogopa adui. Danieli akabaki timamu kwenye maombi. Alijua kwamba maombi ni silaha kwake. Nikuache muda ufuate wimbo toka mwimbaji.
Hallelujah. Kongo, Kongo, nirudieni. Oh, nirudieni. Wakongomani, nirudieni Kongo. Mimi Mungu nasema nirudieni. RDC, nirudieni. Oh, nirudieni Kongo. Kwa nini taifa langu lapotea kwa kukosa maarifa? Kwa nini basi mwangamia kwa kukosa hekima? Kongo kilio, kila siku machozi. Kongo ni vita, kila mara mabomu. Ha. Kongo ni njaa, hakuna maisha. Yeah. Ubakaji Kongo, mauaji Kongo, uporaji Kongo. Ha! Kongo, Kongo wanangu, Kongo, nirudieni nasema hey. Nirudieni. Hallelujah. Nirudieni. Oh, oh. Nirudieni Kongo. Wakongomani, nirudieni. Kongole, nirudieni. Hallelujah. Nirudieni Kongo. Mtu akitaka kujenga pasipo mimi anafanya kazi bure, anafanya kazi bure. Mara ngapi wana wangu mmefanya vikao, kikao hiki tunataka amani, kikao hiki hey, twakomesha vita, kikao hiki tunataka tupone.
Mulienda huku na kule kutafuta misaada kwa taifa kubwa kubwa, mtusaidie. Mpaka sasa mmefikia wapi? Fungua macho Kongo, weni macho Kongo, fungua macho Kongo, nirudieni Kongo, nirudieni Kongo, nirudieni yeah. Ha. Nitawaponya Kongo, nitawabariki yeah. Nitawainua Kongo, nirudieni eh. Na, na, na. Nirudieni Kongo Kinshasa, ah. Nirudieni Kongo, Kongo, nirudieni RDC, haleluya, nirudieni Kongo, nirudieni, nirudieni.
Dédicace on the beat.
Kisha kusikiliza mwimbaji, kisha kusikiliza wimbo wa kwaya, wale Wasutu wanapeleka habari kwa Dario. Na Dario alipojua kwamba ni Danieli ndio walifanyia njama ya. Mpendwa wangu, ndio walifanyia shauri. Halmashauri ni kundi la watu kwenye baraza. Taifa la Israeli lilikuwa na watu halmashauri, watu 70 kwenye baraza. Halmashauri ni watu wenye kikao mahali fulani, kujijima fulani. Halmashauri ya kanisa, baraza la kanisa, baraza la jamaa, baraza la rais, baraza la chef d'avenue, baraza la mtaani, baraza, mali mashauri. Kumbuka kuna aina ya mashauri mbalimbali. Zaburi imesema heri mtu asiyekuwa katika shauri la wasio haki, shauri la wasio haki, shauri la wenye mizaa, shauri ya ligala. Heri mtu yule. Kuna pia shauri za wachawi. Wachawi wanafanya shauri juu ya kila watu wa Mungu, wanafanya shauri juu yetu mitaani. Kumbuka Yusufu alipokwenda kuona ndugu zake huko porini, ndugu zake walipomwona kwa mbali walifanya shauri la kumwangamiza. Daniel wakamfanyia shauri. Wanafanya shauri kwa ajili yetu. Usiogope, usitishwe. Hata wangelifanya shauri juu yako, simama imara tu, ongeza maombi. Maombi ni jibu. Haleluya. Siogope adui kwa sababu ya mashauri. Yesu naye walifanya shauri juu yake. Mathayo 26 tona mstari wa 4. Watu wale mafarisayo, makuhani na waandishi wanafanya shauri la kumuua Yesu. Halmashauri juu yetu ni mengi, lakini haitutishi na haituogopeshi. Kaza mwendo. Hata nifanya shauri juu ya maveni kwenye mitaa juu yako, usife moyo. Wakafanya shauri. Wale shauri lao wanamleta Danieli mbele ya Dario. Alipofika mbele ya Dario, Dario alipomwona kwamba ni mpendo wake Danieli, aseme aliazimia, aliwaza kumwokoa Danieli, na tayari alishaweka sahihi, na sheria ya Ujemi na Ujemi haibadiliki. Iligeuka mara mbili, ni Mungu anageuza. Kwa wakati wa Malkia Esther hapo hapo Babeli, tena kwa mfalme Asuero. Esther naye kupitia maombi alikwenda kinyume na sheria cha mfalme, huku akishindikizwa na maombi ya siku 3 alipofunga. Na Esther alikwenda kinyume na sheria na aliingia kwa mfalme Asuero. Alisema kama ni kufa nife, lakini utafunga siku 3 nyote na vichakazi wangu, nami nitafunga. Baada ya hapo kama nitakufa nife, nitakwenda kinyume na sheria ya Wajemi. Esther naye alivunja sheria ya Wajemi. Mungu anavunja sheria. Mungu anavunja malwa ya kila mtu. Daniel anavunja sheria ya Ujemi tena. Na Dario aliposhindwa kumuokoa, anapana ruhusa Daniel akamatwe.
Maandamano inafanyika, wanajiinua juu ya Danieli. Danieli anakamatwa. Danieli alipokamatwa, Danieli anakwenda kwenye tundu la simba. Yesu Bwana, bila woga Danieli anakwenda mtundu la simba. Dario anamsindikiza maneno. Dario anamwambia, ewe Danieli, mtumishi wa Mungu uliye hai, Mungu wako anayemtumikia aweza kukuokoa na simba hawa wenye njaa. Simba wana njaa, lion beko na njaa. Mungu wako, una Mungu gani wewe? Unaabudu Mungu gani? Aiza sanamu za Bikira Maria, aiza masanamu za mitume wa kufa. Unaabudu mamitume aliyokwenda kufa, maesprit asio unaabudu Mungu. Aseme wanakwenda kumwabudu Mungu, watu wamwabudu katika haki na kweli. Magharibi kumairizi, magharibi ku Mungu, magharibi kumzinifu, magharibi ku Mungu. Mungu wako ni Mungu gani? Mungu wa mbingu, Mungu wa Shadraki wa Abednego, Mungu wa Isaka na Yakobo, si Mungu wa mairizi, wala hachanganyikiwi na hachanganyi. Kisha kukuonga manguo, unavaa nguo zilikwenda kuongewa na silipo ulizozipewa na bulevi unaweka yulu, itakwenda kumaombi. Kisha kuchanjwa machanjo mkichwa, nitaenda kumaombi. Fanya mchezo na Mungu, ndio maana mahitaji yako haipati jibu. Daniel alisimama imara bila woga. Siogope, siogope adui. Daniel anakwenda, maadui wanamkamata. Daniel anatulia peke yake Babeli, kwa nchi ya ugenini, sio kwa kwao. Baba yake hayuko, mama hayuko, hakuna avoka. Avoka wake ni moja tu, ni Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai. Ewe Mungu wa Fikirini, simama. Maana akisimama Mungu wetu ataiokoa hata nchi yetu ya Kongo. Danieli anakwenda, alipofika Dario anamshindikiza. Dario iko pamoja na msafara wa kumpeleka Danieli kwenye tundu la simba. Panafungua jiwe, wakandoa jiwe kwenye lango la simba. Lakini Dario ana roho ya huzuni. Anakamata Danieli, panamtupa kwenye simba wenye njaa. Danieli anatua ndani na wanakamata jiwe wanaweka kwenye lango. Kumbuka Lazaro alipokufa waliweka jiwe, Yesu alipokufa waliweka jiwe, Danieli naye wanamwekea jiwe. Ondoa moyo wa jiwe ndani yako. Kile kimoyo cha jiwe uko nacho cha kutokusamehe wengine kinasababisha hata mahitaji yako haipati jibu. Mungu anakwenda kuleta jibu kwa mtu mwenye mjaa majuto na kusamehe wengine. Pana moyo ya mawe. Ezekiel amesema 11, iondoweni mioyo ya jiwe ndani yenu ili Mungu apande mioyo ya nyama kwenu. Haleluya. Mfalme anaweka sahihi, anasinye, anamwambia Mungu wako anayemtumikia Danieli aweza kuokoa. Dario akafika nyumbani. Dario akalala usiku wote kucha. Dario alikuwa macho, usingizi kamuruka, hata mziki haikulia, hata chakula hakupenda kula, anakumbuka mpendo wake Danieli. Haleluya. Asubuhi mapema Senkere analamuka katire na kwenda kwenye tundu la simba. Alipofika kwenye tundu la simba, anatuma sauti, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, mtumishi wa tumbo wei, mtumishi wa masababu. Ndo shida tunao leo, watumishi wa masababu, waombaji wa masababu, watumishi wa maentere. Haleluya. Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu aliye hai, na alipomwita Danieli alimuitika, aseme nilionekana sina kosa machoni pako na machoni pa Mungu. Mungu alituma malaika shefu d'etat major Gabrieli, alifunga, alitenda hema kwa ajili yangu na akafunga vinywa vya simba. Haleluya. Maadui wenye njaa shindwa kumzuru Danieli. Usiogope, Yesu kwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Simama imara na wokovu, maana Yesu ni kimbilio na ngome yetu. Mariamu alipokuwa na mimba ya Yesu, ile Injili ya Luka ile 2:2-6, aseme Mungu anaweka uvuli, anaweka uvuli juu ya mteule. Mungu akaweka uvuli juu ya Danieli.
Mungu akaweka uvuli juu ya Danieli ili jaribu lisimpate, akatanda hema juu yake. Tanda hema. Mwimbaji anasema tanda hema juu yetu Mungu, tusikumbwe na pepo. Endelea kwa kushinda, Yesu ni mfalme, taji la uzima utapata huko juu. Lo bendera mbele yako, usihofu sasa, usimame kwa imara kama Danieli. Simama imara kama Danieli katika wokovu, simama imara kama Danieli. Usitishwe, usitishwe na ulimwengu, usitishwe na jirani, usitishwe katika baraza, usitishwe kwa familia, usitishwe, usitishwe, usitishwe. Yesu ni ngao yetu na wokovu wetu, kimbilio letu ni yeye. Katika kila jaribu yuko upande wetu. Ukisimama imara, yeye ni mtetezi. Hata maadui wangelifanya shauri juu yetu, hata wangeleta mapepo mbalimbali, hata wangelitutega njiani, hata wangeleta masumu juu yetu, haitoshi, haitoshi. Anatanda hema kwa ajili yetu. Mungu akatanda hema juu ya Danieli mtundu la simba. Maombi ya Danieli kafunga vinywa vya simba, kafunga vinywa vya simba. Gabriel anatanda hema juu yake. Haleluya. Gabriel anatanda hema juu ya masimba. Na asubuhi Dario alipomkuta Danieli mzima, anaambia maliwali, mwondoweni Danieli kwa shangwe na vigelegele, ale toshe ferulikite, walimtosha mle ndani. Akaambia wale maadui walifanya shauri juu yake, muwakamate na jamaa zao na bike na watoto zao, waume na wake zao, ale nao muwalete, muwatupe katika ile tundu la simba. Na walikamatwa, walitupwa katika tundu la simba. Biblia yangu imesema hivi, simba wakashindana nao wangali juu, wangali hewani, mifupa ikapopotwa popotwa, simba wakatafuna tafuna mifupa yao. Haleluya, haleluya! Mifupa yao simba kaitafuna tafuna. Fanya shauri juu yako, usiogope shauri, usiogope. Wanaichimba shimo juu yako, atadumbukia mwenyewe. Walichimba shimo juu ya Yusufu, lakini Mungu mtetezi alionekana. Mungu akubariki, akujalie neema kama utasimama imara. Hata angelikutisha, hata ndoa yako ingelikutisha, hata magonjwa ingelikutisha, hata jirani ingelikutisha, uchi na njaa ingeliinuka. Simama na wokovu. Yesu ni mwaminifu kwetu, yeye ni jibu na atatenda. Alimtetea Danieli katika pango la simba, ni mtetezi, atakutetea na atakuokoa siku badala ya siku. Endelea kwa kushinda. Yesu ni mfalme, taji liko mbele. Usiogope adui, usiogope. Yale vita vyote vile ni kutaka kukuzubalisha, kukutosha kwenye msingi wa imani. Vita unavyo ni kutoka kwenye msingi wa imani. Sasa liliyoko, simama imara, jipe moyo, jipe moyo, ongeza maombi. Daniel alipojua kwamba wanafanya shauri juu yake, aliongeza maombi, hakuregea, aliongeza maombi. Kama Bartimayo aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti, aliongeza sauti, aliongeza sauti. Alimwambia, nyamanza, vivunja moyo, nyamanza, nyamanza, usizuru weye, mfalme anapita. Lakini Bartimayo alipaza sauti tu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nawe paza sauti kama Danieli na Bartimayo. Yesu ni jibu, anajua mahitaji yako na shida zako. Kama yajibika, ni mwenendo wako, tabia yako na hali yako imesababisha mahitaji yako kutokujibika. Yeye anaweza. Utajiri ni kwake, watoto ni kwake. Ikiwa ni hali ya utasa, yeye ni jibu. Yeye ni jibu, sihangaike. Yesu anatosha, ni jibu. Neema ya Kristo iwe na nyote ambao mumetufuata na mtatufuata na kutusikia. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ni Evangeliste Fikirini kwenye ETB Kibenge leo. Nikupe zile namba za simu, unaweza kuwa na la kuuliza au la kuhitajika, basi piga 085, piga 085 94 83 818. WhatsApp plus 243 85 94 83 818. Mungu awajalie neema. Tukijaliwa neema na Mungu, juma kesho kama saa hii na siku kama hii tutakuwa tena pamoja kwa neno la Mungu. Amani ya Kristo iwe na wote, nawatakia baraka na amani kwenu. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.